Waislamu nao labda ni tarajio lao kwamba kipindi huyo Masihi Dajjal ndo anataka kuipoteza dunia, labda anafanya uovu, dunia ipo katika taabu, wanafikiria nani anakuja kutuokoa? Wanasema tunatumaini kwamba Yesu anakuja kutuokoa muda sio mrefu.
Yesu sio kutuokoa sasa. Muhammad alishatuokoa kwa mafundisho yake, na yule Masihi Dajjali atapokuja watu wema hawezi kuwafanya chochote.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Ustadhi Shafi Shomari Pango kwa ajili ya kufanya kipindi kingine. Kipindi cha leo ni kuhusiana na kumjua Yesu ndani ya Uislamu. Yesu Kristo ni nani? Wao wanamchukulia nani ndani ya dini ya Kiislamu? Kwa hiyo Ustadhi, karibu sana leo tufanye hiki kipindi tupate kuelewana. Najua kuna baadhi ya watu hawaelewagi kwenye Uislamu Yesu Kristo ni nani hasa na ana ukubwa gani huko. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kwambie simulizi, Yesu kwetu sisi kwenye Uislamu ni mtume, ana cheo cha utume na ana cheo cha unabii, kwa maana tena ni moja katika mitume ambayo Mungu aliipa uvumilivu sana. Tukitaja mitume ambayo Mungu aliipa uvumilivu, basi kwetu sisi Nabii Isa au Yesu lazima tunamweka ndani yake. Maneno haya Mungu anasema katika Qur'ani katika sura ya pili, katika sura ya 46 aya nadhani ya 35, 46 nadhani aya ya 35, kama nitakuwa sijakosea hiyo aya, nadhani itakuwa inasema hivyo, katika mitume ambayo mitukufu alafu mivumilivu, waliovumilia sana, nadhani Nabii Isa ni mmoja katika mitume hiyo iliyotajwa katika Qur'ani.
Sasa 46.
35 kama nitakuwa sijakosea.
Basi subiri kama walivyosubiri mitume wenye stamara kubwa, wala usiwafanyie haraka siku watakayoyaona yaliyoahidiwa. Itakuwa kama kwamba hawakukaa ulimwenguni ila saa moja ya mchana. Huu ndio ufikisho, kwani huangamizwa wengine isipokuwa walio waovu tu.
So umeona hapo sasa, ili tupate majina yao tusionekane kwamba tumepeleka tu sehemu sio. Nadhani simulizi ungeisoma hii tafsiri ya Farsi tukawajua Nabii Isa kwetu sisi yukoje, yani katika aya 35.
Basi subiri kama walivyosubiri wale mitume wenye ustahimilivu mkubwa, kama Nabii Nuhu na Ibrahimu na Musa na Isa, wala usiwahimizie adhabu.
Umeona? Umeona hao mitume hao? Kwa hiyo Qur'ani sisi Mungu anatuelezea katika mitume iliyovumilia sana, ambayo ilipatwa na shida nyingi sana lakini wakavumilia, akiwemo Nabii Isa alayhi salam kwa misukosuko aliyoipata katika kutangaza dini. Lakini sisi Waislamu Nabii Isa ni mmoja katika mitume ambayo tunatakiwa tuiamini sana. Sijui unanielewa. Isipokuwa tunachotofautiana na watu, sisi Nabii Isa tunamwamini kama mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Hebu soma Qur'ani 3:49.
Qur'ani 3:49.
Kuna jawabu tutalipata 3:49 Qur'ani.
Sawa. Qur'ani 3:49 nasema, na ni mtume kwa wana wa Israeli kuambia, mimi nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola mlezi wenu ya kwamba na kuundieni kwa udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. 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 Umeona, huyo ni Nabii Isa huyo katika Qur'ani ambayo ndiyo Yesu. Mungu anasema wa rasulan ila bani Israil, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Lakini yule mtume atakuja na ishara na maajabu ambayo Yesu, unakumbuka, alishafanya ishara nyingi na maajabu mengi sana, kuwafufua waliokufa, kuponyesha walio na ukoma, kuwaponyesha wale vipofu. Yesu aliyafanya yote, lakini chini Yesu anamalizia, niliyafanya haya kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusiwe na tabu kwa Yesu kufanya eti Yesu alifufua mtu. Mwenyewe anasema kweli kafufua, lakini alifufua kwa idhini ya... Ngoja ili tulijibu vizuri. Hebu soma Matendo 2:22, isije ikawa shida bure.
Matendo 2.
Maana kuna watu watashikia hapo hapo. Tunamsikia Sheikh Shafi mwenyewe anavyosema Yesu alivyofanya kazi. Hem, tujibu kwanza hapo 2:22 Matendo.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 22.
Anasema, enyi Waisraeli, sikilizeni haya nisemayo.
Aha. Enyi Waisraeli, sikilizeni haya nisemayo.
Yesu alikuwa mtu aliyethibitishwa kwenu na Mungu kwa miujiza,
Yesu. Unaona, Yesu alikuwa mtu. Kwanza inasema alikuwa mtu aliyethibitishwa kwenu na Mungu kwa miujiza. Aha.
maajabu na ishara ambayo Mungu alitenda miongoni mwenu kupitia kwake, kama ninyi wenyewe mjuavyo.
Unaona, Mungu alitenda miongoni mwenu kupitia kwake. Kwa maana Yesu alikuwa daraja tu la kuvukia. Kwa maana ukisoma hiyo Biblia nyingine sema ambayo Mungu alitenda kwa mkono. Ukisoma hiyo Biblia nyingine ukiachana na hiyo, kwa mkono wa Yesu alitenda. Kwa hiyo zile ishara ambazo katika Qur'ani zinasema Yesu alizifanya kwa idhini ya Mungu ndizo ishara ambazo katika Biblia napo tunaambiwa Mungu alizithibitisha kwa Yesu kupitia yeye.
Okay.
Uislamu hili hauna shida nalo na unakubali sana sana, na ndio maana siku zote simulizi nasema yoyote anayemtukana Yesu au akamtukana Nabii Isa akiwa Muislamu hawezi kwenda kuona ufalme wa Mungu hata siku moja, kwa sababu Isa ni mmoja katika mitume mitukufu ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani, isipokuwa tunachobishana na wenzetu kwamba Yesu alitumwa kwa taifa moja ambalo ni taifa la wana wa Israeli. 15:24 Mathayo. Mathayo 15 mstari wa 24.
Anasema mstari wa 24, Yesu akajibu, nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea.
Umeona? Anasema nimetumwa tu. Nini maana ya tu kwa Kiswahili?
Manake peke yake.
Peke yake. Kwa hiyo mtu akija kusema Shafi unakosea, asizungumze na mimi. Azungumze na nini sasa? Na Biblia iliyotamka neno tu, kwamba hakuna pengine. Kwa hiyo ndio sawa na Qur'ani inavyosema wa rasulan ila bani Israil, kwamba Mungu alimtuma Isa kwa wana wa Israeli. Isipokuwa wenzetu wao wamevuka daraja kubwa la kumpachika uungu Yesu. Hiko ndicho tunachogombana nacho sisi. Maneno yale walioyasema simulizi Mungu aliyanukuu katika Qur'an na atamuuliza Yesu siku ya Kiyama.
Okay.
Yaani Yesu hatoondoka katika uwanja wa siku ya Kiyama mpaka aulizwe swali na Mwenyezi Mungu. Soma 5:116 Qur'an. Tusikilize swali ambalo atakalopachikwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Sawa, anasema na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariam, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Unaona
Na Isa atasema, Subanaka, wewe umetakasika, hainifalii mimi kusema ambayo si haki yangu.
kitu gani? Subhanaka, umetakasika Mungu. Mimi siwezi kusema jambo ambalo si haki yangu.
Ikiwa nilisema, basi bila shaka umekwisha yajua.
Kama mimi nimesema we Mungu unajua kwa nini?
Wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako.
Lakini mimi ndio.
Hakika wewe ndiwe mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana.
Endelea tu kidogo.
Sikuambia lolote
Anakataa, ma qultu lahum, sikuwaambia lolote
ila ulioniamrisha,
isipokuwa ulioniamrisha. Yepi? Endelea.
nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Ambaye basi
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao.
kabisa. Anasema mimi sikuwaambia hayo maneno isipokuwa mimi nilichowaambia kwamba mimi na Mungu wangu ambaye Mungu wao, wamuabudu huyo Mungu ambaye mimi ninayemwabudu. Lakini kweli Yesu aliwahi kusema simulizi kwamba ana Mungu wake ambaye na sisi ni Mungu wetu? Mfungua Yohana 20:17
Yohana 20:10.
mstari wa 17. 20 mstari wa 17. Tuangalie Bwana Yesu kweli alizungumza hayo maneno katika Yohana 20 mstari wa 17.
Sawa, Yohana 20 mstari wa 17 anasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
17. Nini? Nasikia Yesu anamwambia usinishike kwa maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba. Endelea.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu. Mbona Yesu kamaliza, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu mimi Yesu naye ni Mungu wenu. Kwa sisi tunaamini Yesu kama mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Fungua Waebrania 3 mstari wa kwanza. Sisi tunaamini Bwana Yesu kwamba ni mtume, na tunaamini Bwana Yesu kwamba ni nabii. Tunaamini Bwana Yesu ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Waebrania 3:1.
Kwa hiyo ndugu watakatifu mnaoshiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana Yesu, mtume na kuhani mkuu wa ukiri wetu, aliyekuwa mwaminifu kwa yeye aliyemteua, kama Musa alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu.
Ndiyo. Ambaye basi. Umeona hapo katajwa kuwa ni nani? Mtume. Tena anatajwa kwa yeye aliyemteua. Kwa maana Yesu kateuliwa na Mungu. Kwa hiyo akitokea mtu akasema huyu kajiteua, litakuwa tatizo sasa. Wakati Biblia inasema huyu kateuliwa na Mungu, tunatakiwa tumuamini kama mtume. Hiyo ndio imani ya Kiislamu simulizi. Kwamba sisi tunaamini kwamba Yesu ni mtume aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Okay. Swali lingine ambalo nilikuwa nauliza kuhusiana na huyu Yesu kwenye imani ya Kiislamu, anafundishwa? Kwa sababu nikiangalia kwa Wakristo, yeye ndo tuseme ndo muhusika mkuu. Dini yote ya Ukristo ni kama inamtegemea Yesu, inamtaja Yesu na kufundisha, japokuwa hapo manabii wengine kama Musa, kama Ibrahimu, Yesu yeye ndiye top. Je, kwenye Uislamu Yesu anafundishwa? Yanafundishwa kama tuseme kama pacha na Mtume Muhammad kwamba ni wakubwa sawa, au anafundishwa kwa vyovyote vile, hata madrasa watoto wanafundishwa kumjua Yesu?
Lazima, yani sisi lazima tunafundishwa kuwaamini manabii.
Okay.
Qur'ani 2:136. Qur'ani 2:136. Tuone Mungu anatufundisha nini katika hiko.
Sawa. 136 nasema, semeni nyinyi, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa sisi
Simama kidogo. Tuseme tumwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa sisi. Endelea.
na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismaili na Isiaka na Yakubu na wajukuu zake na waliopewa Musa na Isa na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao, na sisi tumesilimu kwake.
Mbona maneno eh? Wote hao.
Okay.
Simulizi wanaosema sisi tunamchukia Yesu wanachuki tuna sisi, hawasomi vitabu.
Sawa.
Sisi tuko tayari kupambana mtu akimtukana Yesu.
Okay.
Tuko tayari kupigana mtu akimtukana Isa alaihi salam. Tuko tayari si kufanya chochote kumtetea Yesu. Na ndio maana Qur'ani yenyewe inatuhimiza kwamba sisi lazima tumwamini Bwana Yesu, isipokuwa kuna utofauti wa kuamini na kufata.
Sawa sawa.
Sisi hatumfuati, sisi tunamwamini. Kwa sababu kumfuata waliotakiwa wamfuate kule aliposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Okay.
Sasa lile neno tu lile linatufanya kwamba sisi tusiweze kumfata Nabii Isa kwa sababu yeye special alitumwa kwa taifa fulani.
Sawa sawa.
Sawa sawa na kusema rais wa Kenya anaitwa nani?
Ruto, William Ruto.
Ruto. Tunamwamini kama rais wa Kenya, lakini hatumfuati.
Okay. Sawa sawa.
Isipokuwa rais wa Tanzania ni Mama Samia, tunamwamini na tunamfuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiyo aliyekuwa katika utawala wetu wa sasa.
Okay.
Sio, umenipata simulizi?
Hapo nakupata.
Simulizi, Uislamu raha sana. Usiwasikilize watu wanakuambia sisi tunamchukia Yesu. Sisi, na ukisikia mtu, nasikiaga kauli za watu wanamtukana Yesu, mara Yesu kaiba punda, kafanyaje, yale maneno sio sahihi kwenye Uislamu. Isipokuwa yale maneno simulizi yanakuja katika ushindani tu, lakini ukisema eti Yesu kaiba punda akarudishe punda wa watu, utakuwa unamdhalilisha nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale maneno hayafai hata kidogo. Ndio maana sisi tumeambiwa katika Qur'ani tusiwatukane watu ambao wanalingania dini asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, kwa sababu tukimtukana yeye atakuja kumtukana Mungu wetu aliyekuwa wa kweli kwa sababu ya ujinga. Kwa hiyo haya maneno ya kumtukana Yesu na Isa, kama kuna Muislamu anafanya, ajue hatoweza kuenda katika ufalme wa Mungu hata siku moja, kwa sababu hawa ni mitume. Katika ile mitume minne ulul azmi ile Nabii Isa yuko ndani, iliyovumilia na Qur'ani ndio imetaja.
Okay. Nini ambacho alikifanya Yesu Kristo kinachomfanya aaminike kwenye dini ya Kiislamu mpaka ana kama hivyo anasema anafundishwa? Kuna vitu gani alivyofanya? Kwa mfano kwa Wakristo wao wanamwamini kwa sababu kwanza wanaamini alibeba dhambi zao, alikufa na kufufuka, miujiza aliyofanya, uponyaji, kuachia Roho Mtakatifu, yani kuwatumia Roho Mtakatifu baada ya kwenda. Ndio hicho wanachochukulia kwamba sisi lazima tumwamini na tumfuate Yesu. Na tufundishe watoto wetu wajue, kila mtu ajue habari za Yesu. Kwa Waislamu wao wanasema kuna kitu gani ambacho alifanya Yesu kwamba sasa aaminike na yeye?
Kwanza sisi swala la kusema Yesu kaja kabeba dhambi sisi hatukubaliani nalo, kwa sababu si hatuamini kwamba mtu anaweza kufa ili mradi watu wengine wasamehewe madhambi yao. Embu Ezekieli 18:4. Embu angalia Ezekieli 18:4, tukikosa hiyo soma Ezekieli 18:20. Lakini anza na 18:4 Ezekieli tuone kuna jambo kidogo tujifunze hapo la Ezekieli 18 mstari wa 4. Sisi Waislamu hatuamini katika mafundisho yetu kwamba kuna mtu anaweza kubeba dhambi za mwenzie.
Sawa, anasema hakika kama niishivyo asema Bwana Mungu Mwenyezi.
Nenda 20.
Ezekieli 24
Ya 18:20.
18:20.
Kama nitakuwa sijakosea.
Sawa, 20 anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mbona roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Endelea.
Mwana hataadhibiwa kwa ajili ya dhambi ya baba yake,
Mwana hataadhibiwa kwa ajili ya dhambi ya babake,
wala baba hataadhibiwa kwa ajili ya dhambi ya mwanawe.
wala baba hatoadhibiwa kwa ajili ya dhambi ya mwanawe.
Haki ya mtu mwenye haki itahesabiwa juu yake, na uovu wa mwovu utalipizwa juu yake.
Bas, haiwezekani simulizi unaumwa malaria alafu dokta anajichoma sindano yeye malaria itoke kwako. Ndio maana tumeumbwa duniani kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Hakuna dhambi ambayo aliyokwenda kuibeba Yesu alafu sisi tusamehewe madhambi wakati madhambi sisi tunafanya wenyewe. Yesu alilijua hilo, alitolea tamko katika Yohana 8:21.
Yohana 8.
21 alitoa tamko hilo Yesu katika Yohana 8 mstari wa 21.
Sawa sawa. Yohana 8:21 anasema hivi. Yesu akawaambia tena, ninaenda zangu nanyi mtanifuata, lakini mtakufa katika dhambi zenu.
Yesu anawaambia tena,
Niendako mimi ninyi hamwezi kuja.
mtakufa katika dhambi zenu. Siwezi kubeba midhambi ya mtu. Kwa hiyo kwanza simulizi ujue hilo swala kubebea na dhambi kwetu sisi kwenye Uislamu hakuna, na Yesu mwenyewe hilo alilikataa, na ndio maana kuna wimbo unasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Kwa hiyo Yesu, Wakristo wa sasa wanaposema wanamfuata Yesu wanafanya makosa, kwa sababu tumesoma andiko linalothibitisha Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli tu, wala si kwa watu wengine. Lakini sisi kumfuata Yesu, kumwamini Yesu, si kwamba kuna mambo makubwa akayatenda. Sisi tunamwamini Yesu kwa sababu ndiyo desturi ya Mungu kuleta manabii katika Uislamu kwa lengo la kuiongoza jamii pale inapopotoka. Kwa hiyo sisi tunaamini Nabii Isa ama Yesu ni moja katika mitume ambayo Mungu kaileta duniani kuinyosha dunia. 42:13 Qur'ani, soma hiyo. 42:13 Qur'ani, isome hiyo.
42:13 Qur'ani inasema hivi, amekuamrisheni dini ile ile
Aha. Mbona amekuamrisheni dini ile ile. Endelea.
aliyomuhusia Nuhu, na tuliokufunulia wewe, na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo.
Kapewa Nuhu, kapewa Muhammadi, wote hao ipi? Umeona hiyo dini hiyo toka enzi hizo. Umeelewa? Kwa hiyo hao wote walikuja kufanya dini moja ya Uislamu. Kwa hiyo anatoka huyu kisha kipindi chake anakuja huyu, toka huyu anakuja huyu, kutoka huyu anakuja huyu. Kwa hiyo Nabii Isa ni moja katika mtume waliokuja kulipeleka mbele gurudumu la Uislamu katika zama hizo. Na alipotoka yeye akaja Muhammad, kaanza Musa, kaja Isa, kaja Muhammad. Kwa hiyo sisi tunamwamini kwamba ni mmoja katika mitume ambayo iliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuiondoa jamii katika giza na kuipeleka katika nuru.
Okay. Sawa, kuna swali lingine ambalo vile nilikuwa nauliza, Waislamu kwa sasa Wanamsubiri Yesu? Kwa sababu kwa mfano Wakristo wao wanasema kuna wale ambao wanaamini kwamba wanasubiri unyakoo wa kanisa. Yesu atakuja, ataita, atafika chini, atawanyakua, wataondoka. Kuna wale wanaosema wanasubiri Yesu arudi mara ya pili aje kwa ajili ya kuhukumu, ahukumu wenye haki na wenye dhambi aiwachukue. Waislamu nao kwa sasa tukisema wanamsubiri Yesu, yani kuna kwa vyovyote vile kwamba kwa sasa sisi kama Waislamu tunamsubiria Yesu arudi.
Hebu 43:61 Qur'an.
41
43:61 Qur'an.
43:61.
Qur'an.
Sawa. 43:61 nasema, na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya kiyama, basi usitilie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Soma Farsi, huyo akakuficha kitu hapo.
43.
3:61. 43 aya ya 61. Kuna kitu kidogo tunatakiwa tujifunze, tutaelewa kwa nini tunamsubiri Nabii Isa alayhi salam.
Okay.
43 aya ya 61.
Sawa, 43:61 nasema hivi: na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kwa kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Yes, unaona Qur'ani inavyosema.
Okay.
Kumsubiri kwetu Nabii Isa ni moja dalili ya kiyama. Wakati dunia itapokwenda kufika mwishoni, atatokea mtu anaitwa Masihi Dajjal. Atatokea katika mji mmoja wa Irani unaitwa Khurasan, ambapo pale ndio amefungwa Masihi Dajjal. Na Masihi Dajjal akija, yupo amefungiwa pale, kuna kisiwa kimoja kinaitwa Khurasan.
Ina maana Masihi Dajjal tayari yupo.
Kwa hiyo huyu ndio atakuja kuipoteza dunia, kwa maana atakuwa na nguvu nyingi za kufanya kila atakacho. Mungu alimpa hizo nguvu za kufanya kila atakacho. Sasa huyu nabii huyu atakapotoka Masihi Dajjali, yeye sasa ndo atakuja, na akishakuja sasa ataanza kuupoteza ulimwengu kwa nguvu sana. Lakini huyu atakuja kuuawa na watu wawili. Atakuja kuuawa na mjukuu wa Mtume anaitwa Mahdi, na atakuja kuuawa na Nabii Isa alayhi salam, ambaye Nabii Isa atashuka katika mnara mweupe pale Syria. Atashukia maeneo yale pale, kuna mlango wa kuelekea mbinguni. Kwa hiyo Nabii Isa akishashuka atakuja kuungana na Mahdi, hao ndio watakaofanya kazi ya kumuua Masihi Dajjal. Kwa hiyo Nabii Isa kwenye Uislamu, Yesu ni mtume mmoja mtukufu sana ambaye anakuja kumuua yule mtu ambaye anayeupoteza ulimwengu kwa kipindi hiko. Ndio maana sisi huwezi kutofautisha na Yesu. Yaani huwezi kisimulizi kutuweka tofauti na Nabii Isa. Na ndio maana narudia tena, husikii kauli za kumtukana Yesu wala husikii kauli za kumkashifu Yesu. Wanaomkashifu Yesu wao hawajaelewa nini wanatakiwa wafanye. Huyu ndiyo mtetezi atakayekuja kumuua Masihi Dajjali. Kwenye Uislamu ndo ipo hivyo. Dalili za mwisho zikishafika za kiyama, ili sasa kiyama kitie nanga, Nabii Isa lazima ashuke. Hivi si tungekuwa tunamchukia Nabii Isa tungesema haya maneno yalivyokuwa mazito, haya maneno si ndio Wakristo wanashangilia? Kumbe Nabii Isa atarudi, ndo Uislamu ulivyo. Nabii Isa lazima arudi na atakuja kumuua Masihi Dajjal, na atakuja na vitu viwili. Atakuja na pete ya Suleiman, atakuja na fimbo ya Nabii Musa. Pete ya Suleiman itatumika kuwatia alama waumini na fimbo ya Nabii Musa itatumika kuwachapa wale makafiri. Kwa hiyo atakuja navyo hivyo vitu Nabii Isa alayhi salam. Sasa ni mtume mmoja ambaye mtukufu sana kwenye Uislamu. Mtukufu tena sana sana sana, kwa sababu atakuja kuikamilisha swala la kumuua Nabii Isa. Isipokuwa atakapokuja, kwa mujibu wa hadithi, atakuja kuvunja vunja nguruwe, atakuja kuua nguruwe, atakuja kuvunja makanisa na atatawala kwa sheria aliyokuta ya Bwana Mtume Muhammad.
Ni tarajio la Waislamu kwamba tuna katika kumsubiri, ni tarajio kwamba anayekuja ni mwokozi wetu, labda kwa sababu anakuja atuokoe tena.
Hapana, 13:23 Matendo.
Matendo 13:23 anasema, kutoka uzao wa mtu huyu Mungu amewaletea Israeli Mwokozi Yesu kama alivyoahidi.
Hiyo inasema Yesu ni mwokozi kwa nani?
Kwa Israeli.
Anawaokoa Waisraeli, mafundisho yake anakwenda kwa Waisraeli waokoke katika moto. Isa anachokuja kufanya Nabii Isa ni kumuua yule Masihi Dajjali, kukamilisha kwamba dunia imemalizika.
Kwa hiyo nyinyi hamhesabu pale kama anakuja kutoka, labda ndio sasa leo, kwa sababu kuna watu kama Wamadia wanasema huyo Mahdi tayari kashazaliwa tayari yupo.
Sasa ndio unachofikiria kwamba Waislamu nao labda ni tarajio lao kwamba kipindi huyo Masihi Dajjal ndo anataka kuipoteza dunia, labda anafanya uovu, dunia ipo katika taabu, wanafikiria nani anakuja kutuokoa? Wanasema tunatumaini kwamba Yesu anakuja kutuokoa muda sio mrefu.
Yesu sio kutuokoa sasa. Muhammad alishatuokoa kwa mafundisho yake, na yule Masihi Dajjali atapokuja watu wema hawezi kuwafanya chochote.
Okay.
Umenielewa? Watu wema watakuwa yani washakuwa wako sawa, isipokuwa wewe mwenye imani yako mbovu ndio utaweza kuangamia. Kwa hiyo Yesu atapokuja yeye ni kumuua ili kuhalalisha sasa kiama tayari kimeshafanyaje?
Kinakaribia au ndio kimefika?
Ndio kinakaribia tena, ndio kiko hiyo, ndio dalili za mwisho za kuja kwa Nabii Isa. Baada hapo ndo kinakuja kiama. Sasa watu wasifike mahala wakamwona Yesu ana daraja kubwa sana. Mungu alitoa madaraja hawa kwa manabii.
Ndio.
Qurani 253.
Qurani 253. Na ndio swali lilokuwa linafuatia, kati ya Yesu Kristo na Mtume Muhammad, yupi ni mtume mkubwa? Sawa. Qurani
253.
Sawa. Qurani 2:153. Anasema, enyi mlioamini, takeni msaada kwa subira na sala. Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaosubiri.
Hiyo 200 Suratul Baqara.
53. Ndio.
253. Hem, nenda 253 kama sijakosea. Sijaisoma siku nyingi nayo hii aya.
Sawa. 253 anasema mitume hao tumewatukuza baadhi yao juu ya wengineo.
Yes. Umeona eh? Mitume hiyo tumeitukuza baadhi yao juu ya wengineo. Umeona Qur'ani eh?
Ndiyo.
Endelea.
Katika wao wapo ambao Mwenyezi Mungu alisema nao na wengine akawapandisha vyeo.
Umeona eh? Wapo ambao Mungu kasema nao, wengine kawapandisha vyeo. Endelea.
Na tukampa Isa mwana wa Mariam hoja zilizo wazi.
Unaona? Isa akapewa hoja zilizo wazi
na tukamtia nguvu kwa Roho Takatifu.
Na akatiwa nguvu kwa Roho Takatifu.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu alipenda wasingelipigana waliokuwa baada yao, baada ya kuwajia hoja zilizo wazi.
Inatosha. Kwa hiyo ni mitume ambayo Mungu kaipangia daraja.
Ndio.
Huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Msoma wa Korinto wa kwanza 12 mstari wa pili, wa tatu, wa nne.
Okay. Wakorintho wa kwanza 12.
Wakorintho wa kwanza 12 2 3 4.
Sawa, mstari wa pili anaanza kwa kusema mnajua kwamba mlipokuwa watu.
Nenda tatu haraka haraka.
Mstari wa tatu anasema kwa hiyo nawaambieni ya kuwa hakuna mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu anayeweza kusema Yesu na alaaniwe.
Endelea.
Pia hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ameongozwa na Roho wa Mungu.
Endelea. Endelea.
Kuna aina mbalimbali za karama.
Kuna aina mbalimbali za karama. Tunarudi sasa. Endelea.
Lakini Roho ni yule yule.
Lakini Mungu ni Yule yule tu.
yule yule.
Endelea.
Kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Bwana ni yule yule.
Yule yule. Kuna huduma za aina mbalimbali lakini Bwana ni yule yule. Endelea.
Kisha kuna tofauti za kutenda kazi, lakini Mungu ni yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote.
Kisha kuna tofauti ya utendaji kazi, lakini Mungu ni yule yule. Endelea.
Anayetenda kazi kwa watu wote.
Endelea.
Basi kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho wa Mungu kwa faida ya wote.
Yes. Endelea.
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kwa Roho huyo huyo.
Unaona, mwingine kapewa hekima, mwingine kapewa maarifa. Endelea.
Mtu mwingine imani kwa huyo Roho, mwingine karama za kuponya kwa Roho mmoja.
Unaona, wote hawa imani, wote hawa, mwingine kapewa imani, mwingine kapewa karama za kuponya, lakini Mungu huyo huyo Mmoja tu, Bwana Simulizi.
Mmoja. Kwa mwingine matendo ya miujiza, kwa mwingine unabii, kwa mwingine kupambanua roho, kwa mwingine kusema aina mbalimbali za lugha, na kwa mwingine bado tafsiri za lugha.
mwingine matendo Umeona eh? Lakini Mungu anabaki kwa huyu Hakuna utofauti.
mmoja. Okay.
Kuonyesha kwamba msoma funga na 2:285 Qur'an.
2:285 2:285 anasema Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola mlezi wake,
Tano Qur'an. aliyoteremshwa kutoka kwake, kutoka kwa Mola wake. Endelea.
Na waumini vile vile.
Na waumini vile vile.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake.
Wote kwanza tumewamini Mungu na malaika wake. Endelea.
Na vitabu vyake na mitume wake.
Na vitabu vyake na mitume yake. Endelea.
Hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume wake.
Umeelewa Qur'ani? Hatuna tofauti sisi baina yoyote katika mitume yake. Endelea.
Na waumini husema tumesikia na tumetii, tunakutaka magufira Mola mlezi wetu na marejeo ni kwako.
Basi hatutofautishi sisi. Mitume yote iko sawa, isipokuwa ndo zile karama zile, huyu kapewa hiki, huyu kapewa, isipokuwa Muhammad yeye kapewa nyadhifa ya dunia nzima. Yesu yeye kapewa kwa wana wa Israeli. Tumeelewa eh? Iko ndio tofauti uliokuwepo kwamba Muhammad kapewa wewe utakuwa dunia nzima, lakini manabii wengine walipelekwa kwa taifa maalum. Hebu 25:52 Qur'ani au 51. 25:52 Qur'an, nenda kwenye 52 Qur'ani.
25 25 52.
25
Sawa, 52 anasema basi usiwatii makafiri na pambana nao.
Rudi 51.
151 25 51.
Rudi 51 hiyo hiyo.
Na tungelitaka tungelipeleka katika kila mji mwonyaji.
Kila kama tungetaka tungepeleka kila mji mwonyaji. Endelea.
Basi usiwatii makafiri na pambana nao kwayo kwa jihadi kubwa.
Nenda Farsi sasa kufafanulie vizuri. 25 51.
Na moja. Anasema na kama tungetaka tungepeleka katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Ndio. Bas, umeona? Hii ndio tofauti. Muhammad kaletwa kwa watu wote, lakini wengine waliletwa kwa mataifa maalum. Lakini kuhusiana, huyu kapewa miujiza, huyu kapewa karama, kila mtu wa Mungu alimpa kwa vile panavyohitajika kipindi kile. Sijui umenipata simulizi.
Hapo nakupata.
Kwa hiyo sisi Uislamu simulizi umekamilika sana. Umekamilika, yani hakuna dini ambayo iko perfect kama Uislamu.
Nimeuliza hili swali kwa sababu kwanza kuna wale ambao huwa nawasikia Waislamu wakisema kwamba Mtume Muhammad ndio mtume wa daraja la juu kuliko mitume yote, hata Mwenyezi Mungu amemfanya ni rafiki yake. Lakini kuna wale wanaosema Mtume Muhammad, hii nafikiri kwa Waislamu wote wanasemaga mbora wa mitume na ni mbora wa viumbe vyote. Nafikiri Waislamu wote hilo mnakubaliana.
Hilo halina shida kuwa mbora wa viumbe, kwa sababu kwanza amepewa daraja ya kuwa mtume aliyetumwa kwa watu wote. Sijui umenielewa. Hiki ndicho tofauti uliokuwepo, kwamba mbora wa viumbe kwa maana mtume katumwa kwa watu wote, tofauti na mitume mingine iliyokuja katika dunia. Lakini Muhammadi, kuna Ibrahimu shekhe ndio rafiki wa Mungu. Mungu anasema watakhaza Allahu Ibrahima khalila, amemchagua Mungu Ibrahimu kuwa kipenzi. Hata sisi tukiswali ili swala yako ikamilike, unasema Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, mpe amani Muhammadi, kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomswalia, ulivyompa rehma Ibrahim. Kwa sababu Muhammad asingepatikana lau kama sio Ibrahim alipozaa watoto wawili Ismaili na Isiaka. Isiaka wakatoka Bani Israel, Ismaili wakatoka Warabu, akaja Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo kidaraja ambayo Mungu kampa daraja kubwa kwa sababu alimtuma kwa watu wote. Lakini unajua kwamba Yesu alipewa miujiza ya kuponya vipofu, kufanyaje, ambapo Mungu sasa hii manabii wengine aliwanyima. Kwa hiyo kuna zile daraja za ndani mule ambazo karama Mungu alimpa kila nabii aina ya karama kutokana na watu wa kipindi kile walivyo, isipokuwa Muhammad yeye ndo kaletwa kwa watu wote. Kwa nini? Kwa sababu kaja kuufunga unabii, hautokuja tena. Umenipata simulizi? Kwa hiyo sisi Waislamu, Bwana Yesu tuambie kitu na Yesu. Yaani sisi tuko tayari kupigana ukiwa utamtukana Yesu. Japokuwa watu wengi wanaweza wakasema Uislamu unamdhalilisha Yesu. Kitabu cha Qur'ani ipo sura ya mamake Yesu Mariam, sura ya mamake Muhammad hakuna. Ipo sura ya babu yake Yesu Imran, sura ya babu yake Muhammad hakuna. Na Muhammad anaonekana ni mtume wa kweli kwa sababu kaacha kumtaja mama yake kwenye Qur'ani, kaenda kumtaja mama wa nabii mwenziwe. Wewe unaweza simulizi?
Ngumu hiyo binafsi.
Ubinafsi. Lazima mamangu angejaa tu kwenye Qur'ani mimi nikawa namsifia, lakini kwa sababu Muhammad sio maneno yake, ni maneno ya Mungu. Mungu anataka kuifundisha jamii namna inavyotakiwa kufuata mitume.
Qur'ani ikamtaja mamake Yesu, ikamtaja Nabii Isa katika Qur'ani, lakini hakutajwa mama wa Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo si tuwaambie kwamba Mtume Isa anaheshimika sana kwenye Qur'ani na ndiye mtume ambaye atakuja kuifunga dunia kwa kumuua Masihi Dajjal, na ndio maana tunampenda sana Nabii Isa na tunamsifia sana, isipokuwa watu tu wanampa cheo ambacho hakistahili, wanampa ule uungu wenyewe. Sasa kule ndipo tunapobishana na sisi Waislamu, kwa sababu huwezi kumfanya Nabii Isa ama Yesu kuwa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe aliumbwa na Mungu. Hata ukimtazama saizi unamkuta mbinguni kasimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Sasa yeye kama mfalme anasimama vipi afu Mungu kakaa kwenye kiti?
Sawa sawa Ustadh, nafikiri tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Tumalize kipindi chetu.
Nashukuru sana, na mimi niwahusie watu kwamba alhamdulillah nchi yetu imetulia na tuiendeleze amani tuliyokuwa nayo, lakini tulaki tunapigia mstari pale pale ili amani yetu iweze kudumu, tuishi salama, maisha mazuri. Sharti viongozi wajitahidi kutenda haki, kwa maana haki ndiyo msingi wa amani ili iweze kudumu. Mnaweza kuwa na amani, lakini uadilifu ukikosekana, basi ile amani inakwenda inapotea. Na nishukuru na kumwombea Mama Samia, amekiri na kukubali kwamba alipokuwa anawaambia majaji, nendeni mkatende haki, kwa sababu haki ndiyo msingi wa amani na utulivu. Na mimi nasema dhahiri, haki ndio msingi wa amani na utulivu. Usiache kusubscribe, kula vitu vitamu.